Kana kwa wakati huu timu ya mpira wa wavu ya SDA Park imeifunga timu ya JKT kwa seti ya 3-2 kwenye moja ya mechi tatu zilizopigwa leo kwenye uwanja ndani wa Taifa Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa mechi za ligi kuu za ligi ya mkoa.
Mechi zingine zilizopigwa ni pamoja na mechi ya Makongo wanawake dhidi ya Tanzania Prisons, huku Kinyerezi Volleyball Club ikiumana na Makongo wanaume. Akitangaza matokeo ya mechi hizo, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Dareva Nasoro Sharif, pamoja na mambo mengine, amesema ushindani umeongezeka ikilinganishwa na msimu uliopita.
Leo tulikuwa tuna jumla ya mechi tatu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Tanzania Prison wanawake dhidi ya Makongo Sekondari wanawake, na Tanzania Prison wameweza kushinda seti 3-0. Mechi ya pili ilikuwa ni Makongo Sekondari wanaume dhidi ya Kinyerezi wanaume, na mechi hii Makongo Sekondari wameweza kushinda seti 3-0.
Kuhusu mwenendo wa ligi hiyo, Channel 10 imezungumza na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi wa mpira wa wavu kutoka Dareva, Joseph Kihogo, ambapo yeye amebainisha baadhi ya upungufu uliofanyia kazi ili kuongeza ufanisi wa michezo ya ligi hiyo kwa msimu huu.
Jana zilijitokeza timu ambazo tunaita timu ambazo zinachipukia. Kweli zilikuwa zinachipukia kwa sababu zilikuwa hazichezi katika kiwango ambacho hakirizishi kwa kweli, lakini mwaka huu timu zile zile zimekuja na ziko vizuri.
Mmoja ya walimu wa timu zinazoshiriki ligi hiyo, Joram Nkunda kutoka timu ya Kinyerezi, licha ya kukubali ushindani uliopo kwenye ligi hiyo, huku akibainisha baadhi ya mikakati aliyojiwekea ili kuhakikisha timu yake inakuwa na kupata matokeo dhidi ya wapinzani wake.
Na unavyoelewa Kinyerezi sio eneo la mchezo mchezo. Kinyerezi ni eneo ambalo sasa hivi linajulikana dunia nzima. Sasa kuna vitu ambavyo tunaweza tukajipanga, tukavifanya, tukavitumia, tukaweza kufika mbali.
Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.